بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu hao, Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake ametubainishia na kutuonyesha na kutuhimiza kadhalika kunako watu kukifata kitabu chake, kadhalika vile vile na kuufuata mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faman rama as-sa'adata fi dunya wal akhirah fa'alayhi bittiba'i alkitabi was sunnah, yule ambaye anahitajia kuipata furaha na kufaulu duniani na vile vile akhera, basi juu lake kuweza kushikamana na mwenendo au vile vile juu lake kuweza kushikamana na kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Lidhalika, ndugu zangu Waislamu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wao waliishi hali ya kwamba haya mambo mawili au hivi viwili wakiwa wenye kushikamana navyo, ukweli wa kushikamana navyo pasina kwenda kinyume nao. Ndugu zangu Waislamu, lidhalika sunna ni muhimu daima watu kuweza kuibeba katika maisha yao, na wenye kushikamana na sunna bila shaka hawa ni wenye ujira ambao uliokuwa mkubwa mno mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema katika maneno ambayo aliyopokea watu wema waliotangulia, Imamu Sufyanu Thauri rahimahullah alikuwa ni mwenye kusema na akiwabashiria anasema, istausu bi ahli sunnata khaira. Alikuwa ni mwenye kuwahusia watu, anasema wahusieni na nasihianeni na kuwahusia watu wenye sunna, wenye kushikamana na sunna kunako kheri, na wahusieni kheri watu hao, fa innahum ghuraba, kwani hao watu ni wageni bila shaka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika maneno yake ya kwamba alaika biadabaini, ni juu lako kunako kushikamana na adabu aina mbili. Ahaduhuma, adabu ya kwanza ambayo Muislamu anatakiwa kuweza kushikamana nayo na kujihimiza daima kuwa pamoja nayo, ayakuna, ni iwe kwako ewe Muislamu, hirsuka ala tamassuku bisunna, wewe kunako kupupia daima na kuharakia mno kunako kushikamana na sunna, batinan wa dhahira, kwa uwinje utakavyoonekana uonekane hali ya kwamba wewe ni mtu wa sunna, na vile vile undani wako vile vile uonekane ni mtu wa sunna. Fi khassatika wa khassa man yuti'uka, kwako wewe binafsi na vile vile na kwa wale ambao wanaokutii, yani wale ambao unaowatawalia, waweza ukamhimiza na ukamweleza jambo akawa ni mwenye kulifata. Hivyo ndivyo Sheikh al-Islam anavyotuhusia kunako hii adabu ya kwanza.
Aina ya pili katika adabu ambazo Sheikhul Islam anazohusia, an tad'u an-nasa ila sunnati bihasabi al-imkan, ni wewe ujihimize kuwaitia watu na kuwalingania watu kunako sunna kadri utakavyoweza. Ndugu zangu Waislam, anasema al-Imam Ibn Baz rahimahullah, alwasiyatu bisunna, kuhusiana kunako sunna, kutoa wasia kunako kuwahimiza watu kunako sunna, vile vile na watu kushikamana, wal amalu bima jaa fiha min alilmi walhuda wa hifdhu ma tayassara minha. Ni juu letu kuhusiana kunako sunna, ni juu letu kunako kuhusiana kunako kushikamana na sunna na kuifanyia kazi kiilmu na kiuongofu, kadhalika kuyahifadhi yale ambayo ma tayassara minha, yale machache ambayo mtu anaweza kuwezeshwa kwayo. Imamu Shafi'i rahimahullah katika wasia wake aliyokuwa akiutoa alikuwa anasema, idha wajadtum li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sunnatan, pindi ambapo mtakapokuta kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama sunna ya aina yoyote, fattabi'uha, basi ifuateni sunna hiyo. Wala taltafitu ila qawli ahadin, wala msiwi wenye kwenda kinyume na kinyume na huku kuitazama kauli ya fulani wala fulani. Mathalan, kauli inaweza ikaja hii, shekhe kasema hivi, fulani kasema hivi, na yapo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anasema Imamu Shafi'i, yafateni maneno ya Mtume wala msiyatazami maneno ya mtu mwingine. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, pindi ambapo mtakapoiona hadith na hadithi hiyo ikawa ni sahihi, basi fateni hadithi ya Mtume na wala msiwe kunifata mimi Imamu Shafi'i. Anasema Imamu Shafi'i ya kwamba idha wajadtum fi kitabi khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama faqulu biha wad'u ma qultuhu. Anasema Imamu Shafi'i, mtakaposoma katika kitabu changu, yani katika yale ambayo niliyoandika mimi Imamu Shafi'i, yakawa kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqulu, basi semeni kwamba haya ni maneno ya Mtume, wada'u ma qultuhu, semeni hayo maneno ya Mtume na acheni yale ambayo yale niliyoyasema. Na anaendelea akisema kwamba ayu samain tudhilluni, ni mbingu gani ambayo mimi itakayoweza kunihifadhi au kuweza kunipa ukingo? Wa ayu ardhin tuqilluni, na ni ardhi gani ambayo mimi itakayonistiri ima kuweza kuniweka mahala pamoja? Idha ruwitu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama hadithan falam aqul bihi, pindi ambapo nitakaposomewa au nitakapoelezewa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha nisiwi ni mwenye kuipokea au mwenye kuisema na kuizungumzia hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lidhalika, ndugu zangu Waislamu, maneno haya tumependa tuyaanzie darsa letu la siku hii ya leo, likiwa ni darsa la kuisoma kwa pamoja sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini tuyaanzie maneno haya? Haya ni miongoni katika mengi yanayotubainishia namna gani hao wema masahaba wa Mtume, wana wazuoni, salafu salih, atabi tabi'in, hawa wote wema waliotangulia walikuwa ni wenye kuadhimisha, walikuwa ni wenye kuipa heshima sunna yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo katika darsa letu tunaendelea katika kusoma kitabu chetu Alminahul Aliya fi Bayani Sunani Alyawmiya. Tasoma sunna hizi ndugu zangu tukiwa wenye nia ya kutaka kujielimisha, kadhalika Na kwenda kuyaweka katika matendo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tunamuomba kwa huruma wake na kwa mapenzi yake atujalie miongoni katika watu ambao wanaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mafunzo yake na katika mwenendo wake, pasina kwenda kinyume na mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, wiki iliyopita katika darsa letu tulizungumzia na tukasoma kwa pamoja mwanzo kabisa wa sunna ambazo zinazopatikana katika sunna za usiku, katika ibada ya visimamo vya usiku, kadhalika na ibada tukufu ya witri, na vile vile tukawa tumeutazama miongoni katika mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukasoma na kutazama ni upi wakati uliokuwa bora wa mtu kuweza kuitekeleza ibada hiyo ya kisimamo cha usiku. Kadhalika tukawa tumezitazama nyakati tofauti hadi pale ambapo tulipoishia, na leo tutaendelea katika pointi ya pili tukiwa bado tunavisoma ama tunaisoma ibada hii ya usiku, na kadhalika kuusoma mwongozo wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Famin hadihi sallallahu alayhi wasallam, katika mwongozo wake, katika sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallama kunako ibada hii ya usiku, kunako visimamo hivi vya usiku, as-sunna an yaquma bi 11 rak'a. Sunna kwa yule ambaye anayetaka kusali ibada ya usiku, anayetaka kusimama hii ibada ya usiku, basi ni juu lake kuusoma mwenendo wa Mtume. Alikuwa anafanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa anaswali vipi Mtume sallallahu alaihi wasallama? Alikuwa anatekeleza nini Mtume sallallahu alaihi wasallama? Mwongozo wake Mtume katika ibada hii ya usiku, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mwenye kuswali rakaa 11. Yani ibada yake ya usiku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile visimamo, alikuwa anasali idadi ya rakaa 11. Huu ndio mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya tunayoyazungumza ndiyo ambayo yanayotubainishia wa hadha al-akmalu li hadithi Aisha radhiyallahu anha, na huku ndio mwongozo ambao Mtume anaotusimulia kwao mama yetu Aisha radhiyallahu anha, annaha qalat, Aisha radhiyallahu anha alisema, ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rak'a. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi hii tuizingatie kisawasawa, kwa kuwa huenda hadithi hii baada ya kusha kutambua maana yake ikatuletea tatizo fulani, ikatuletea tatizo fulani. Sikiliza, Mtume anasema, Aisha anasema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yazidu, ma kana yazidu, alikuwa si mwenye kuzidisha fi Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fi Ramadhan wala fi ghairihi, wala kinyume na Ramadhan, yani katika masiku mengine baki tofauti na Ramadhan, ala 11 rakaa, kunako rakaa ngapi? 11. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndani ya Ramadhani alikuwa anasali rakaa ngapi? 11. Nje ya Ramadhani akisali vile vile anasali rakaa ngapi? 11. Tayeb. Hapa linakuja swali. Hii ni hadithi ya nani? Ya Aisha radhiallahu anha. Je, ni wote ama ni sehemu zote huwa wanasali rakaa 11 mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naam? Aha. Wako Sheikh anatupa 23, 21, 24, hayo 13. Ha? Sheikh Akram unasemaje? Aziwai 24. Haya, kauli ya Sheikh Khalid ni dhaifu. Naam. Tayib, swali linakuja, hadithi Aisha anasema kwamba ma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume kamwe Hazidishi katika sala yake ndani ya Ramadhani rakaa ngapi? 11. Na nje ya Ramadhani vile vile rakaa ngapi? Ayo. Hizi rakaa 21 Sheikh Juma ametupa faida, zimetoka wapi? Hii sio bid'a.
Sio bid'a.
Aha. Tupe sasa ushahidi kutuonesha kwamba si bid'a.
Wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin.
Aha. Aha. Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin.
Ndio dalili. Naam.
Anasema kwamba ushahidi ni huyu, kwamba ushahidi ni maneno ya Mtume mwenyewe aliposema sallallahu alayhi wasallama, juu lenu kunako nini? Kunako mwenendo wangu, vile vile na mwenendo wa makhalifa wangu, masahaba wangu. Tayib, mnasemaje wengine? Naam, Sheikh Khalid,
Nasema ni bida,
ni bid'a kwa dalili gani?
sababu hii hadithi ambayo mama Aisha amepokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali ndani ya Ramadhani rakaa 11 na nje ya Ramadhani rakaa 11.
Ndio.
Hizi za wao wengine 21 amezitoa wapi? Tunataka mwanga hapa inshallah.
Wewe unataka tena mwanga ushakwambia. Tayeb. Ndugu zangu Waislamu, inabidi tutambue kitu kimoja. Sawa? Kaida ya kwanza ya kisheria, kaida msingi kabisa, kwamba al-ibadati tawqifia. Ibada yote ile, ibada yote unaitambua haiwezi ikawa ni ibada isipokuwa patakuwepo dalili. Ukiona ibada unayotekeleza bila dalili, basi iache hiyo dalili. Hiyo ibada lazima uwe na dalili, utambue ni sahihi ibada, sijazua, sijakwenda kinyume. Lidhalika hili suala nimelileta ili kutaka kubainishia mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati unaweza ukaenda msikitini, mathalan wakati wa tarawih, sawa, ukakuta msikiti fulani wanasali rakaa 13, utafanya nini? Utasimama msikitini, nyewe mnaleta bid'a au nyewe ni wazushi, sawa? Fala budda awalan, kwanza kwa utaratibu, kwa hikma, kwa maneno mazuri, kwa utulivu, wafate wale wahusika. Imamu muulize, sina ujuzi na hili, kuna msikiti sehemu naona hivi na hivi, inakuweje? Atakupa dalili. Lilasafi shadid, wengi wetu kwa masikitiko ni kwamba aweza ikawaja hadithi sawa, makosa yanaweza kaja kwa mzungumzaji, sawa, kwa kuwa mzungumzaji hatambui naozungumza ni watu gani, ni wajuzi ama ni wabobezi walioisoma ilmu au ni tofauti na hao, umenielewa? Akaja mwingine huyu naye yani hatambui hali ya wale ambao anaowalingania, akazungumza akaelewa tu, anazungumza anazungumza, hatambui kuweza kuwabainishia, na wale wenye kusikia na wenyewe akashindwa kuto kuelewa, yani kutaka istifsari, kutaka kujua na kutambua zaidi. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, hadithi ya kwanza tuliyoisoma, hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, ambayo ni hadithi iliyopokelewa na Imamu Bukhari na Muslim. Ipo hadithi nyingine vile vile ambayo inayotubainishia anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama salla 13 rak'a, kwamba Mtume alisali rakaa 13. Mtume alifanya nini? Alisali rakaa ngapi? 13. Rawa Muslim fi sahihi, amepokea Imamu Muslim katika kitabu chake hadithu Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, alisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yusalli min al-layli, akisali usiku 13 rak'a, akisali usiku raka ngapi? 13. Yutiru min dhalika bi khamsin, yutiru min dhalika bi khamsin, anasali witri kwa raka ngapi? 5. La yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, akisali witri yake hii anasali na kuzipurua, wala hakai kutoa salamu isipokuwa kwa rakaa ngapi? Ya mwisho. Hii ni hadithi dalili ya kuonyesha kwamba Rakaa 13 na zao zimefanya nini? Zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ikaja hadithi nyingine Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema fasalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fi tilka al-lailati 13 rak'atan thumma nama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anatubainishia, na hadithi hii ni imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim vile vile. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akasali Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako usiku ule rakaa 13, kisha baada ya kumaliza akalala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, al'an ili tuweze kupata elimu na uweze kutumia hadithi zote mbili. Hadithi ya kwanza inatuonyesha kwamba ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu, alikuwa mtume hazidishi. Bimaana maana yake alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Hazidishi raka ngapi? 11. Hadithi nyingine inatuonyesha kwamba mtume alikuwa anasali rakaa 13. Vipi tunasemaje katika hali mbili hizi? Sheikh Juma, unatusaidia aje kutuondolea huyu utata.
Naam.
Je, haya maneno kweli haoni kama yana mgongano?
Upo.
Upo mgongano. Mnasemaje mashekh? Sheikh Akram, wewe unaonaje? Hadithi ya kwanza ya Aisha, hadithi ya pili tena ya Aisha. Hadithi ya kwanza sema maneno ya hadithi ya kwanza kwamba alikuwa hazidishi. Hadithi ya kwanza. Ya pili inaonyesha kwamba vile vile alisali rakaa 13.
Maana alizidisha.
Alizidisha. Haoni kama kuna mgongano hapo? Ni mfano mtu aje nyumbani, bwana Sheikh Akram, Sheikh Akram, Sheikh Juma hakukuja kutafuta ila alikuja. Unasemaje hapo? Sheikh Juma hakukuja kutafuta lakini alikuja. Sasa kuna utofauti hapo. Aha. Hadithi hizi mbili, riwaya mbili, ndugu zangu, ili tupate ufafanuzi zaidi, ni hadithi ambazo sawa zina utofauti kwa wanawazuoni, au wanazuoni wakaeleza wakasema kwamba hizi hadithi mbili ni hadithi zote sahihi, hakuna hadithi dhaifu. Sababu hadithi ya kwanza imepokea Bukhari na Muslim, ya pili imepokea Muslim, hadithi zote ni sahihi, hazina shaka kwamba ni hadithi dhaifu. Ili la kwanza tuliondoe. Tunakuja sasa, vipi hizi hadithi? Wakafasiri wanazuoni wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kusali kwake rakaa 13 au kuzidisha juu ya rakaa 12, wanasema ya kwamba wana wazuoni makusudio hapa ya rakaa mbili, maana pamezidi rakaa ngapi? Mbili kwenye zile rakaa 11. Malengo na makusudio ni zile rakaa mbili za sunna za baada ya swala ya Isha. Hii ni kauli ya kwanza katika kauli za wanazuoni. Yaeleweka sawa sawa? Tunaanza kutoa ile migongano ili ieleweke sawa sawa. Hii ni kauli ya kwanza. Wengine wakasema bali makusudio ambayo mtume alikuwa anayakusudia, ama hadithi hii inatubainishia hizi rakaa 13 hizi mbili zilizozidi kuliko kunako zile 11, malengo na makusudio ni rakaa mbili zile za kabla ya alfajiri. Hii ni kauli ya pili katika kauli za nani? Za wanawazuoni. Kauli ya tatu wanasema ya kwamba ilikuwa ni rakaa mbili ambazo mtume alikuwa anaanzia kwanza kabla ya kuswali nini? Kabla ya kuswali kisimamo cha usiku, kwa sababu katika mafunzo na katika mwongozo wa mtume Alikuwa anasali rakaa mbili hafifu, yani sio rakaa ndefu, hafifu, anasali rakaa mbili, anatoa salamu, kisha anaanza kusimama sasa kisimamo cha usiku. Umeona kwa sasa hizi ni kauli ngapi? Kauli tatu. Kauli ya kwanza, rakaa mbili za baada ya ishari, rakaa mbili za kabla ya alfajiri, rakaa mbili za kuanzia nini kisimamo, kabla ya kusali kisimamo ile kuweza kutambua, tutakuja kuona hapo ni vipi alivyokuwa akisali Mtume sallam. Hii imeeleweka. Na hii kauli ya tatu nayokuelezeni ndio kauli ambayo ameisema mwana wa zuoni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Tayib, je, vipi tunaweza tukazikusanya hizi hadithi? Wana wa zuoni wakasema hadithi hizi hakuna taarudhu ndani yake, hakuna mgongano, bali hadithi hii tunaweza tukazikusanya. Tunazikusanyaje? Wakasema inna hadha min babi tanawwu'i alwitri, ya hakika kufanya kwake mtume hivi, ama hadithi hizi zinazobainishia rakaa 11 na rakaa 10 na ngapi? 13, hili linatubainishia utofauti wa nini? Wa kuwitri. Sawa. Falghalibu min witrihi, wingi kwa sana wa witri ya mtume alivyokuwa akisali sallallahu alayhi wasallama, kana yutiru bi 11 rakaa, mtume alikuwa anasali kwa wingi sana rakaa ngapi? 11. Wa kana yutiru ahyana bi 13 rakaa, na wakati mwingine alikuwa anasali rakaa ngapi? 13. Falidhalika naqul, tunakusanya hadithi kwamba anayetaka kufuata mwenendo wa mtume katika kusali hizi rakaa 11 au 13, sawa, inaeleweka sawa sawa, afanyeje? Atekeleze hivi kwa wingi mara nyingi sana, sawa, ikiwa ni mtu mwenye ada ya kuswali usiku, au anatekeleza kwa mara nyingi sana kuswali rakaa 11, siku zingine anasali rakaa ngapi? 13. Hivi atakuwa amekusanya zote hadithi za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imeeleweka sawa sawa? Imeeleweka? Hii ni sunna ya pili miongoni katika sunna za kisimamo cha usiku. Tayib. Sunna ya tatu katika kisimamo cha usiku, ima katika ibada za usiku, visimamo, mina sunnati, katika sunna, an yastaftiha salati al-laili birak'ataini khafifataini, kama tulivyoeleza sunna, anayeamka kuswali ibada ile ya usiku, kile kisimamo cha usiku, basi aanze kwa kuswali rakaa mbili. Aanze kwa nini? Kwa kuswali rakaa mbili. Hizi rakaa mbili ni rakaa zipi? Ni rakaa mbili khafifataini, rakaa mbili ambazo ni zilizokuwa hafifu, bi maana sio ndefu za kurefusha sana, la. Mathalan akaamka mtu akaswali Allahu akbar, akasoma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad, akawa ametosheleza. Rakaa ya pili vile vile Allahu akbar, suratul Falaq, suratul Nas, inna atainaka wal asr, yani rakaa mbili kwa nini? Ni hafifu. Na huu ndio ulivyokuwa mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Haya yamethibiti, amepokea Aisha radhiyallahu anha qalat, alisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha qama min al-layli liyusalli iftataha salatahu birak'atayn khafifatayn. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Aisha anatusimulia kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anaposimama usiku huko kwa min ajili ya kusali, hufungua sala yake ya usiku kwa rakaa mbili hafifu, yani rakaa mbili ni nyepesi, hapana zile ndefu sana. Hii ni sunna ngapi? Sunna tatu, kama tunavyosoma katika kitabu za kutubainishia sunna kwa yule ambaye anayesali swala za nini? Za usiku. Sunna ya nne, mina sunnati an yatiya bistiftahati alwaridati fi salati al-layli. Katika sunna tena, sunna ya nne kwa yule anayeswali ibada za usiku, pale ambapo atapoanza kuswali, pale anapoanza kuswali kuna lile ambalo ama kuna dua ambayo tunazoea kwamba dua ya ufunguzi wa nini? Wa swala, dua ulistiftah. Sawa, huyu dua ya ufunguzi wa swala katika ile ibada ya usiku zipo dua ambazo mtume alikuwa anaswali anaomba, sawa, Alikuwa akifanya nini? Alizokuwa akiomba pindi ambapo anaposimama kwa minajili ya kuswali hivyo visimamo vya usiku. Hivyo basi kwa mwenye kutaka kuiga muongozo wa Mtume na mwenendo wa Mtume, basi afate hivi. Ma jaa fi sahihi Muslim, imepokelewa kutoka katika kitabu Sahihi Muslim, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha alisema, kana ay an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama min al-layli, pindi ambapo anapoamka usiku, iftataha salatahu, huifungua sala yake, yani huanza kwa kuiomba ile dua ya ufunguzi wa sala tutaijua, wengine wajjahtu wajhiya, wengine subhanaka allahumma bihamdika, ile hadi mwisho, sawa, tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wala ilaha ghairu mwisho. Lakini Mtume alikuwa anaomba dua gani hapa anapoamka usiku? Alikuwa anaomba dua hii, anasema Allahumma rabba Jibrila wa Mikaila wa Israfila fatira as-samawati wal ardi alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifuna ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biidhnika innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Hii ndio dua Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiomba. Vile vile ipo nyingine tutakuja kuisoma, wote tufasiri tuelewe maana ya hii dua. Alikuwa Mtume anasema Aisha ya kwamba radhiyallahu anha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposali, anaamka kusali, huanza ibada yake ile ya usiku, yani dua yake ya ufunguzi wa sala, anasema maneno haya: Allahumma rabba Jibril, ewe Mola wangu, Mola wa Jibril. Mola nani? Wa Jibril. Wa Mikail, na Mikail, wa Israfil, na Israfil. Hao wote ni katika malaika vigogo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mikail, Jibrail, Israfil. Insha Allah kule kwenye darasa letu la tauhidi tutakuja kuwasoma malaika, na kuna wale ambao tuna mathalan malaika mtoa roho anaitwa nani?
Malakul maut.
Wengine tunajua ni Israeli, lakini hili halina jina, halijathibiti. Yani wengi tunaita malaika mtoa roho kwamba ni Israeli, lakini hili jina halipo. Hakuna mahala pote jina la Israeli lipo. Ukisoma katika vitabu vya tauhidi hakuna mahala ambapo malaika mtoa roho anaitwa nani? Israeli. Anaitwa malakul maut. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Hii ndivyo Qur'an ilivyosema, lakini sio mahala pake hapa, sawa? Kwenye darasa letu lile la tauhidi insha Allah tutakapokuja kuwasoma malaika. Anasema Mtume alikuwa anamuomba Mola wake, ewe Mola wangu, Mola wa nani? Wa Jibril na nani? Mikail na Israfil. Tayib, kazi ya Jibril ni ipi? Faida kabla ya kuendelea kutafsiri. Jibril kazi yake ni ipi? Naam.
Na Jibril kazi yake alikuwa anamletea wahi Mtume Muhammad sallallahu
Ukila bilwahi. Kazi ya Jibrili ni kuweza kufanya nini? Ni kuweza kuwafikishia wahi mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mikail, tunamsikiaga malaika anaitwa Mikail, kazi yake ni ipi?
alaihi wasallam. Anashusha mvua,
Mikail kazi yake ni kuteremsha mvua.
anatuboresha
Ndio sahihi. Mikail kazi yake ni sahihi.
anashusha mvua
Israfil,
kuja baragumu.
Aha, mwatawa atapuliza baragumu hiyo siku ya Kiyama. Wapo malaika. Ha. Malaika mlinda moto anaitwaje?
Mali
Ha? Anasema Zabani. Aha.
mali
Aha. Mlinda pepo.
tunajua ndio tupatie nao
Malaika mlinda pepo anaitwa nani? Ridwan.
Ridwan
Aha. Mlinda moto?
Zabani.
Hao wenye kuadhibu watu kule motoni. Almuhimu insha Allah taenda kufaidika kwenye darasa hili, nimependa kupitishie mimbabil faida. Anasema Mtume alikuwa anamuomba Mola wake, Mola wangu, Mola wa nani? Wa Jibril, wa Mikail, wa Israfil. Fatira samawati wal, wewe ambaye uliyeumba mbingu na kuzitekeleza, yani endesha ardhi na nini na mbingu, sawa. Alimul ghaibi washahada, mjuzi wa nini? Wa ghaibu Na shahada, yani aliyojificha na yaliyokuwa nini, yaliyokuwa wazi. Anta sikiliza dua hii na utambue maana yake. Lidhalika ibada, katika ibada zetu la budda tuwe na jambo linaloitwa istishar. Istishar maana yake ni tuhisi kile ambacho tunachokitekeleza, tuhisi kile ambacho tunachokitamka, kukielewa maana yake, kukitambua kisawasawa. Lidhalika anasema Mtume, anta tahkumu baina ibadika, ewe Mola wangu ni wewe ambaye unayehukumu baina ya waja wako, fima kanu fihi yakhtalifuna, katika yale ambayo wanayokuwa wenye kutofautiana kwayo. Ihdini, ewe Mola wangu niongoze, lima ikhtulifa fihi min alhaq, kunako yale ambayo waliotofautiana watu kunako haki. Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, ya hakika Mola wangu ni wewe pekee ambaye unayemuongoza umtakaye kunako nini? Kunako njia ambayo iliyonyooka. Faida tunaipata katika dua hii kwamba dua hii inatuelimisha na inatulea kwamba mahma kana utakuwa na ilmu kiasi gani, mahma kana utakuwa umesoma umefanya nini, na ukubwa na ushehe wako na ualimu wako na ustadhi wako wote, wallahi pindi ambapo utakapoikosa taufiki ya Allah, tambua ya kwamba yote utakayoyatekeleza hayatakuwa na manufaa. Wangapi ambao nyie mnawatambua zaidi yangu mimi, anakuja mtu anakutolea khutba, anazungumza kitu, wanaona kwamba huyu mtu sijui ni vitu gani iko anazungumza. Ulizie elimu yake, ni daraja, vyeo na vyeti na vyeti, lakini anakuja mtu subhanallah, mtoto mdogo anakuja anazungumza kitu kwa kuwa ndani ya moyo wake hajazungumza kwa malengo mengine, ni ikhlas lillahi ta'ala. Ye lake ni malengo yake ni Allah peke yake. Allah kampa taufiki tu katika maneno yake, akawa ni mwenye kuyafikisha yale maneno mubashara katika moyo wako. Falidhalika, ndugu zangu Waislam, ihdhar ihdhar, jilinde na ujilinde kabisa endapo Allah atakapokuwa ni mwenye kuufunga lile jamvi la taufiki juu yako. Taufiki ya Allah, daima muombe Allah, Allahumma inni as'aluka at-tawfiq. Wallahi ndugu zangu Waislamu, hata kukaa katika vikao kama hivi vya ilmu ni taufiki ya Allah, ni taufiki ya Allah, si kwa ujanja, si kwa ujanja wala si kwa kwamba wewe kwa kuwa wewe yani unajuanaga na shekhe hata nika la, wallahi unaweza ukajuana na shekhe na hata kwenye darasa lake usikae, au unaweza ukawa na nguvu kiasi gani lakini swala usiswali. Wangapi ambao wana nguvu zaidi yetu sisi lakini ibada wanashinda, si ndio? Sheikh Juma ana mfano mzuri huwa anatupigia hapa, ana mfano mzuri kwani huwa anatupigia wakati wa kutuhimiza kujitolea katika njia yake ya Allah. Anatuambiaje? Anatuambia hivi, toeni kwa ajili ya Allah. Wapo watu ambaye yeye pesa yake anaibembelezea kunako haramu. Njooni leo tumnywe, njooni leo mchukue mnachotaka. Ya wewe unapoambiwa kwamba toa na ukatoa, wallahi ni taufiki ya Allah. Istashir, jihisi ya kwamba hili nalotekeleza sitekelezi kwa ujanja wangu, sitekelezi kwa kuwa mimi ndiyo ambaye nastahiki, la, hii ni taufiki ya Allah. Allah kakuchagua. Allah fanya nini? Kuchagua. Lidhalika wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkalt. Sema daima ninachokitekeleza ni taufiki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni taufiki ya Allah, hakuna lolote. Unatoka nyumbani unaenda kazini, duka mko nayo nyote wanne watano, biashara ni ile ile mnayochuuza, mahala ni pale pale na kila kitu. Wewe hata biashara yako wewe sio ya maajabu, yule mwenzako ana biashara, lakini wewe alhamdulillah mteja anatoka kule anakuja kwako. Hii ni nini? Taufiki ya Allah. Allah akakuwezesha kunako hili. Falidhalika haki mtu anaweza akaijua, chukueni hii kaida, anaweza mtu akaijua hii ni haki, lakini kuifuata akashindwa. Haki anaijua lakini anafanya nini? Kuifuata akashindwa. Hivyo basi usijidanganye ukajiona kwamba mimi nimeifuata haki, mimi ndiyo mimi. La, bali muombee ndugu yako, mwambie ewe Allah, muongoze ndugu yangu na muwafikishe kunako kheri. Muongoze ndugu yangu na muwafikishe kunako nini? Kunako kheri. Lidhalika Allah anatulea ndani ya Qur'ani kunako kuombeana dua. Waislamu, katika mambo ambayo tumeyakosa katika jamii yetu ni sisi kuombeana mazuri. Sisi kuombeana nini? Mazuri. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Usijali Mola wetu kunako nyoyo zetu Chembe au chuki ya aina yoyote kwa wale ambao waliokuamini, tusamehe pamoja na wao. Hivi ndivyo ambavyo Mtume alivyotulea kwayo. Kwa hiyo aina ya kwanza katika sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua alizokuwa akiziomba alikuwa akiomba dua hii ambayo tumemaliza kuisoma. Na dua nyingine katika dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akiomba ni hadithi ambayo iliyopokelewa katika Sahihi al-Bukhari vile vile na Sahihi Muslim, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, alisema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama idha tahajjada min al-layl qala, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaposimama kunako kutekeleza ibada hiyo ya tahajjudi, visimamo vya usiku, husema Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi walakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi walakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna anta al haqqu wa wa'duka al haqqu wa qawluka al haqqu ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت إلهي la ilaha illa anta. Dua hii alikuwa akiomba kwayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ni aina ya pili katika dua ambazo za ufunguzi wa ibada yake ya usiku hiyo Mtume alikuwa kwa nini akiziomba. Sunna tano miongoni katika sunna za ibada za usiku, minas sunnati an yutila qiyamahu wa ruku'ahu wa sujudahu. Katika sunna vile vile ni mtu kurefusha mno kisimamo chake hicho cha usiku. Kisimamo chake cha nini? Cha usiku. Vile vile anakapokwenda kurukuu vile vile asifanye nini? Arefushe. Na kwenye sijda vile vile afanye nini? Arefushe. Na hapa tukisema hili vijana utaona wote wanakimbia. Mnataka mtuwie hapa. Siku za visimamo vya usiku hapa msikitini na kuaga matatizo. Unasalisha sikia kijana anakohoa kule nyuma. Bimaana nakupa taarifa bwana, malizia, maliza. Sunna ni ipi? Ni watu kurefusha kisimamo na watu kurefusha rukuu na kurefusha nini? Sijda. Fatakuna fi jamii arkani alfi'liya qaribatu min as-sawa. Akawa mwenye kusali au mwenye kusalisha, sawa utakavyokuja kuona huko mbele kwamba atakachokisoma na atakavyokwenda kurukuu na atakavyokwenda kusujudu viwe vinataka kukurubiana. Isiwi kwamba mathalan alisoma dakika 30 au alisimama dakika 10, sawa, atakapokwenda kurukua arukuu dakika vikurubiane, yani viwe virefu vinavyotaka nini? Kukurubiana. Lilasaf hata maimamu zetu huwa wanakosea kunako sunna, huwa wanakosea kwa nini? Kunako sunna. Unakuta imamu anaswalisha juzu lote anasimama, lakini atakapokwenda kurukuu anarukuni kwenda anaenda anatoka anaenda. Hii ni khilafu sunna. Hii ni tofauti na nini? Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya Mtume katika ibada zake za usiku alikuwa anarefusha kweli kisomo, na akienda kurukuu na anafanya nini? Anakokota. Anapokwenda kusujudu afanya nini? Anakokota. Ukiona kwamba ni uzito, sio lazima usome juzu lote kamili, sio bali sio lazima, sawa. Unaweza kusoma kadri kiwango ambacho unaona hichi kitakuwa na urefu kiasi kadhaa, lakini usikhalifu, usiende kinyume na nini? Na sunna. Lakini vile vile utambue maneno yangu yaeleweke sawa sawa, sio kwamba ninachosema kwamba imamu anachokifanya kwamba ile swala haijakuwa sawa sawa, la, bali amekwenda nini kinyume na sunna, lakini swala iko sawa sawa. Inaeleweka sawa sawa, swala iko sawa sawa, lakini kinyume na nini? Na sunna. Bi maana kuna ujira na uzuri amefanya nini? Amefanya nini? Ameupoteza. Sunna ya sita, wa yatiya bisunani alwaridati fi qira'atihi wa min dhalika. Sunna ibada za usiku ni ipi? Pindi ambapo anaposoma au anaposwali na akawa ni mwenye kusoma Qur'an au mwenye kusoma pindi ambapo hiyo amesimama katika ibada ya usiku ni ipi? Sunna ya Mtume alikuwa ni mwenye kusoma vile vile katika visomo vyake husoma huku akileta akitufunza mwenendo.
Ambao ayati ya bisunan, zipo sunna ambazo mtume au upo mwenendo ambao mtume alikuwa akiutekeleza. Moja, an yaqraa mutarassilan, asome hali ya kwamba yani ni mwenye kwenda taratibu, yani asisomi kwamba mwenye kupurua, mwenye haraka haraka. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Sunna katika ibada za usiku aende taratibu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Huu ndio mwenendo wa Mtume sallam. Lakini hapana, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka, hadi mwisho. Sawa, walfajri wa layalin ashri washafi'i wal watri wal layli idha la. Sunna katika ibada zile za usiku Mtume sallam kwa nini anaenda ni taratibu taratibu. Aina katika sunna vile vile za kisomo cha Mtume sallam katika ibada za usiku, an yuqatti'a qira'atahu ayatan aya, atakapokuwa ni mwenye kusoma asome ni mwenye kukata aya kwa aya, bimaana asome aya atulie, asome aya pasina kuzifanya nini, kuziunganisha, bimaana annahu la yasilu ayataini au thalatha min duni tawaqquf, kwamba mtu anaunganisha aya mbili tatu kwa pamoja pasina nini, kuweza kuziachanisha. Mathalan, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawm, au ameachanisha, ameunganisha aya tatu nne zote kwa mpigo. Sunna ni mtu afanye nini? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Umeona, hiyo ndio nini sunna kunako ibada za nini za usiku, alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akisoma. Vile vile katika sunna, idha marra biayatin tasbihin sabbaha, atakapopita kunako aya zinazomtukuza Allah, zinazomsabihi Allah, hufanya nini? Humtukuza Allah, humsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, anakaa kimya, subhanallah. Sawa. Wa idha marra biayati sualin saala, anapopita kunako aya zinazomaanisha maana yake kumuomba Allah, humuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana, anasoma zile aya katika surati Al-Baqara mwisho mwisho, rabbana la inna akhtana au sina rabbana la tuakhidhna in akhtana au nasina, hadi mwisho, kisha anatulia.
Hapo tunaweza kuuliza
Naam,
hizi swala zetu za tarawih, sijue kama hapo
Acha tusome, tarejea huko mwisho. Sawa. Anasoma zile aya, rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala qawmika. Baadaye anatulia, anamwomba Allahumma amin. Akipita aya zile ya kwamba za rabbana hdina rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, anamuomba Allah subhanahu, Allahumma nas'aluka min fadlik, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha marra biayatin ta'awudhin ta'awadh, akipita kunako aya ambayo inayomhabisha nini kujilinda kwa Allah, hujilinda kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Hii ni aya unajilinda kwa Allah, naye pale pale anakaa kimya, anamulia Allahumma inni a'udhu bika min hamazati shayatin. Anajilinda kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Huu ndio nini? Ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya tunayoyazungumza dalili yake hadithi amepokea Hudhaifa radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama faftataha al-Baqara. Anasema kwamba nilisali, sikiliza Hudhaifa anavyozungumzia, anazungumzia sala ya Mtume usiku, asema nilisali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha akaifungua surati al-Baqara, yani akaanza kuisoma surati al-Baqara. Faqultu, sikiliza Hudhaifa asema nikasema yarka'u inda al-mi'a, Mtume atarukua akifika kwa aya ngapi? Ya 100.
Aya mnasikia aya ngapi? Kuanzia aya ya kwanza hadi aya ngapi? Ya 100. Thumma madha, alipofika kuna kwa aya 100 Mtume akaendelea, akaendelea, hakusimama. Faqultu, Hudhaifa anasema nikasema, yusalli biha fi rak'atin, ataisali hii yote surati al-Baqara ataisoma kuna rakaa nini moja tu peke yake. Famadha, Mtume akaendelea, akamaliza surati al-Baqara akaendelea. Faqultu, asema Hudhaifa nikasema, yarka'u biha, basi akimaliza ataendelea hivyo atarukuu. Thumma iftataha an-nisa, bimaana akaileta sura gani? Ali Imran. Ali Imran akaimaliza, akaleta suratu An-Nisa. Sura ngapi? Tatu. Takriban ukisoma hapo ni zaidi ya majuzu manne anaenda kuelekea mwishoni, hata yani surati An-Nisa inamalizia kule mwisho mwisho hadi mwanzo kidogo, majuzu mangapi hata yatakupita kule, matano masita. Sawa. Sasa hayo yote Mtume anasoma kwenye rakaa ngapi? Moja. Faqara'aha, anasema Hudhaifa, Mtume akaisoma suratu al-Baqara, suratu An-Nisa, suratu al-Baqara, Ali Imran, suratu An-Nisa. ثم افتتح آل عمران فقرأها يقرأ مترسلا، إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ، ثم ركع فجعل يقول سبحان ربي العظيم، فكان ركوعه نحوا من قيامه. Anasema Hudhaifa, Mtume akasali vile kisha kaenda kurukuu. Aliposoma surati Al-Imran, alipopita kunako aya za kumsabih Allah alifanya hivyo akamsabih. Alipopita kunako aya za kumwomba Allah alitekeleza hilo. Alipopita kunako aya za kujilinda kwa Allah alitekeleza hilo kwa kujilinda kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akarukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam, faja'ala yaqul, Mtume akawa ni mwenye kusema. Anasemaje? Yani kwenye rukuu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbi, akawa ni mwenye kuyatamka haya maneno Mtume sallam. Fakana ruku'uhu, sikiliza mwongozo wa Mtume, kurukuu kwake ilikuwa vipi? Fakana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, kurukuu kwake kukawa yani sawa sawa, yani nahwan, yani sio kwamba mia kwa mia, la, itakukurubia alivyokuwa anafanya alivyosimama Mtume sallam, bi maana akarefusha vile vile katika rukuu ya kwake. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema samia Allahu liman hamida, bi maana akatoka kunako nini? Kunako rukuu ya kwake. Thumma qama tawilan qariban mimma raka'a, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasimama kutoka kwenye rukuu, akabaki amesimama pale, samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, anasoma zile dua pale, kisha akasimama kwa muda ambao unataka kukurubiana sawa sawa na muda ambao aliofanya kunako nini? Kunako rukuu yake. Thumma sajada, kisha Mtume akasujudu. Faqal, kisha Mtume akasema subhana rabbiyal a'la, fakana sujuduhu qariban min qiyamihi. Naona mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulivyo. Kurukuu kwake kulikuwa kunataka kurubiana na nini? Na kisimamo. Alipotoka kurukuu kusimama, kaja kunataka kurubiana nini? Na kurukuu kwake. Alipokwenda kusujudu, kusujudu kwake kukawa kurefu, kunataka kurubiana nini? Na kisimamo chake cha kutoka kunako nini? Kunako rukuu ya kwake. Huu ndio mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Vile vile Imamu Ahmad katika musnad ya kwake katika hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha anasema annaha suilat, kwamba aliuliza, suilat an qiraati rasuli sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa kuna qiraa cha Mtume au aliulizwa kunako kisomo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema kana yuqatti'u qira'atahu ayatan ayatan, alikuwa Mtume anaposali ibada zake za usiku visomo vyake anakata aya baada nyingine, aya baada nyingine, sio mwenye kuharakia kupurua purua kama yani anapurua pasina kutambua chochote anachokisoma, la kama kasuku, la, bali Mtume alikuwa anasoma nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Hivyo ndivyo anavyoeleza Ummu Salama radhiyallahu anha. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yaqta'u qira'atahu wa yaqifu 'inda kulli aya. Anasema kwamba alikuwa Mtume Salama alikuwa ni mwenye kuachanisha aya, kisomo chake anaachanisha, sio kwamba anaziunganisha aya baada ya nyingine.
Wa kana yurattilu surata hatta takuna atwala min atwali minha, na vile vile alikuwa anasoma sura ambayo iliyokuwa ndefu na inayofuata inakuwa ndefu kuliko ile ya mwanzo. Waqama biayatin yuraddiduha hatta sabah, na vile vile Mtume aliswali usiku mmoja kwa aya moja tu peke yake, aya moja anarejelea ile aya, anarejelea aya, anarejelea hadi pindi ambapo asubuhi ilipochomoza. Unaona mwongozo wa Mtume. Ibn Qayyim anatueleza katika Zadul Ma'ad, Mtume alisali kwa raka aliposali, yani kuanzia alipoanzia hadi kuchomoza kwa alfajiri kwa raka ngapi? Moja tu peke yake, sio raka, aya moja, aya moja, endelea na irejelea. Mathalan tuchukulie kwamba amesoma qul huwallahu ahad, au kosa kwamba aya moja tu ndani ya Qur'an yoyote ile unaifahamu, anaendelea na irejelea na irejelea. Na hii inatupa yani mafunzo kutuonyesha kwamba anaweza akawa mtu anataka kufuata mwenendo wa Mtume, labda mathalan hajui, hajahifadhi chochote katika Qur'ani, hajui sura ndefu ndefu, anajua suratul Ikhlas, suratul Falaq, suratul Nas, suratul Kahf. Hizi sura hakuna ubaya, zirejelee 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 hadi pindi ambapo utakapoweza kuwezeshwa na Allah katika ibada yako kuweza kuswali. Waqala, na anasema Ibn Qayyim ya kwamba wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yusirru bilqira'ati fi salati al-layli taratan, Mtume alikuwa ni mwenye kuswali kisimamo cha usiku hicho hatoi sauti, anasoma kwa kuficha sauti. Wayajharu biha taratan, wakati mwingine vile vile anatoa sauti. Na hili wanazuoni wakatueleza kwa nini Mtume alikuwa anafanya taujia. Wanazuoni wakasema kwamba inatokeana na maslahi. Anaweza akawa mtu kusali, watu walioko kando zake wamelala, anahofia kuweza kwa nini kuweza yani kuwaudhi ama kuweza kufanya lolote ambalo watu hawajawezeshwa. Falidhalika jambo mtu afanye nini, anaweza akasoma kwa sauti, sio uende ukasema la lazima nisome tu aamke tu, la. Mwongozo wa Mtume ni taratibu taratibu taratibu, sallallahu alayhi wasallama. Wayutilu alqiyam, alikuwa na simama muda mrefu. Wayukhaffifuhu taratan, na wakati mwingine anakhafifisha Mtume sallama. Wayutiru akhir al-layli wa huwa al-akthar, na alikuwa anasali witri wakati wa mwisho kabisa, na hili ndilo limepokelewa kwa wingi kwa Mtume. Na vile vile alikuwa anasali witri mwanzo wa usiku kama tulivyosema, baada salati al-isha wa awsatihi, na katikati ya usiku. Inshallah baada ya dhana tukamilishe darasa letu la siku hii ya leo.
Adhana ya Maka.
Naam. Kwa kumalizia darasa letu, miongoni katika sunna vile vile zinazopatikana katika ibada hii ya usiku, tutachukua sunna mbili tu peke yake ili kuweza kukamilisha darasa letu la siku hii ya leo, kisha insha Allah tutaliacha yafuatayo kunako ibada ya usiku, kunako darsa la wiki ijayo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema kwamba minas sunnati, miongoni katika sunna za ibada hii ya usiku ni mtu atakaposwali aweze kutoa salamu baada ya rakaa mbili. Yani baada ya rakaa ngapi? Rakaa mbili. Anasali rakaa mbili anatoa salamu, rakaa nyingine mbili anatoa salamu, rakaa hadi atakapomaliza zile idadi ambazo tulieleza huko kabla kunako mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya ni yale ambayo yanapatikana katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, qama rajulun faqal, alisimama mtu akasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, kaifa salatu llaili, ni vipi ewe Mtume hiyo swala za usiku ni aje, au ni namna gani inavyoswaliwa hiyo swala ya usiku? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, salatu llaili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili, yani kuswali rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu. Fa idha khifta as-subha fautir biwahidatin, ikiwa kwamba utasali ukahofia kwamba asubuhi inachomoza, basi fanya nini? Swali rakaa moja au malizia kwa witri ya rakaa ngapi? Kwa rakaa moja. Na malengo ya maneno ya Mtume sallam anasema kwamba salli mathna mathna, yani yusalli ithnataini ithnataini, Ni mtu kusali rakaa mbili, rakaa mbili, kisha anatoa salamu. Wala yusalli arba'an jami'an, wala mtu asisali rakaa nne kwa pamoja. Hii ni kinyume na mwongozo wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na haya dalili ya kuonyesha yani dalili ya kuonyesha kwamba kuswali rakaa nne kwa pamoja kinyume na sala za faradhi, dalili ya kuonyesha kwamba hili ni jambo ambalo kinyume na mwongozo wa Mtume. Hadithi hii ambayo kaipokea Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo imepokelewa na mama Aisha radhiallahu anha ndani ya Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, qala, anasema kwamba alisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yusalli fima baina, alikuwa Mtume sallama baina ya yeye Mtume sallama an yafrugha min salati al-isha'i ila al-fajr, baina ya Mtume kumaliza kuswali swala ya ishai hadi swala nini ya alfajiri. Yani huu muda uliopo hapa katikati baina ya kumaliza kuswali swala ya ishai na kuswali swala nyingine ya nini ya alfajiri. Alikuwaje Mtume? Kana yusalli 11 rak'atan, alikuwa anasali rakaa ngapi? 11, kama tulivyoeleza hapo kabla. Yusallimu, sikiliza Aisha anasema yusallimu, hutoa salamu baina kulli rak'atayn, baina kila rakaa ngapi? Mbili. Anasali rakaa mbili anatoa salamu, rakaa mbili anatoa salamu, hadi atafanya nini? Anamaliza. Wayutiru biwahidatin, na anasali witri kwa rakaa ngapi? Rakaa moja. Bimaana rakaa 10 atakayosali sawa, anasali mbili atoa salamu, mbili salamu, hadi atakapoenea ngapi? 10. Ile moja anafanya isali na anatoa salamu, yani swala ya yapi? Ya witri. Hii ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sunna ya mwisho ili tumalize darasa letu, mina sunnati, katika sunna ni mtu kusoma suwarun muayyana fi akhiri thalathi rak'atin, ni mtu kusali nini? Kuswali kusoma sura kadhaa ambazo zilizothibiti kwa Mtume sallama ndani ya rakaa tatu zile za mwisho. Ikhtisar kama tulivyozoea swala ya witri, zile rakaa zetu za mwisho kusoma nini? Kusoma sura muayyan, na zinafahamika. Mtume sallama alikuwa yaqra'u fi rak'ati al-ula, alikuwa Mtume sallama anasoma kunako rakaa ya kwanza sabbihisma rabbikal a'la, anasoma ile rakaa ya kwanza. Rakaa nyingine ya pili anasoma qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya tatu ambayo ni ile ya mwisho anamalizia witri, anasoma na sura gani? Suratul Ikhlas. Tunamalizia darasa letu kwa masuala ambayo haya yatakusababishia kuweza kulitambua na kupata urahisi wa darasa letu ambalo utafanya nini litakalo kuja. Tayib. Tunatambua ya kwamba katika swala ya witri panakuwa nini? Dua, si ndio? Dua, sawa. Je, dua mtu kuiomba ile dua Allahumma hdina fi man hadait, tunaiona hapa mtarawih, si ndio? Tayib, swali. Ukaja sehemu ama imamu kamkuta msikitini anasalisha akaiomba dua kabla kwenda kwenye rukuu, inajuzu haijuzu? Kwa dalili gani? Hilo ni wiki ijayo inshallah. Ipo ushahidi, sio tuambie mambo ya lazima kwa ipo nini ushahidi, sawa. Kuomba dua kabla ya kwenda kurukuu inajuzu haijuzu? Majibu Sheikh Juma tuambie inajuzu. Khalid unasemaje? Kwa dalili unayo? Inshallah. Haya, ni baina, je, ni baina ya kwenda kurukuu au baada ya kuisha kurukuu? Hilo ni jambo la kwanza ambayo itakuwa ni darasa letu la wiki ijayo. Aya, swali lingine, je, ilithibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposali alikuwa anaomba dua? Sheikh Juma, hilo unasemaje? Aya, msikitini maimamu wanatuombeaga dua, limetoka wapi? Inshallah wiki ijayo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la mzee azungumzia kuhusiana sala ya tarawih hapa. Aha. Sala ya tarawih, Allah walipe kheri maimamu zetu ambao wanaotongozea swala zetu, awajaze kheri na sisi atuthibitishe katika kutekeleza yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Wanachokitekeleza maimamu zetu na mashehe zetu, Allah walipe kheri, ni lizuri. Unajua kuna jambo ambalo sheria imeliweka linaweza kwamba hii ni sunna, lakini na sunna nyingine usije ukaipoteza. Kuna sunna unaweza ukaitekeleza kwako wewe binafsi, Wewe ukaweza kuibebelea. Mathala mimi ni kijana nikasoma Suratul Baqara mwanzo mpaka mwisho, lakini kuna mzee wetu pale tayari nguvu zimekuwa ni nzito, hatoweza. Sawa, ndio maana maimamu zetu wanaweka sawa na maslahi yaliyopo baina hapa watu msikitini. Kuna hawa ni wanaweza na hawa fani wasioweza. Hawezi imamu akatupigisha hapa rukuu dakika 30 hatujatoka kwenye rukuu, kesho hatutomkubalia tusalishe tena, kaambia wewe unataka kutuua hapa. Falidhalika lazima fanye nini? Tutazame sawa na maslaha na hali zote mbili. Allah walipe kheri maimamu zetu, na vile vile na sisi Allah tujaze kheri kwa nia zetu na kwa yale ambayo tunatekeleza.
Ule amesemea kuhusu kisomo hakina kituo, haraka haraka kwa kusema amalize juzu.
Kisomo anaenda haraka haraka. Hilo ni jambo lingine ambalo lipo, lakini tunazungumzia kunako sunna. Mwenendo sahihi wa Mtume sallam ni upi? Alikuwa anasoma, sio kwamba haikuthibiti kwamba Mtume alikuwa anasoma haraka haraka, la, bali huko ushahidi kwamba Mtume alikuwa akisoma haraka haraka, lakini visimamo vile vya usiku unatazama na hali. Lakini jambo hili, je, ni lazima tumalize juzu ima sio lazima? Hapa ndio masala kwenye hapa. Majibu ni kwamba sio lazima, sio lazima kwamba tumalize juzu katika swala ya tarawih, sio lazima. Lakini kama tutapenda kwa minajili ya kupata baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kupata kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu kusikiliza kisomo cha Qur'ani, kufaidika, kupata hii yote ni kheri. Lakini si kwamba eti kwamba ni lazima lazima tumalize juzu, la, hapana. Ukiweka ni lazima utawalazimishia watu kitu ambacho hakina dalili, utaleta dalili. Sawa, walikuwa wakifanya hivyo wema waliotangulia, wakisoma juzu wakimaliza na kadha kadha. Lakini sawa, hayo yote tunayozungumza yanarejea sawa na maslahi, sawa na maslahi ya nini? Ya hali za watu ambao wanaoswali. Na ndio maana katika sunna ni makosa kuchelewesha swala ya isha, ingawa kwamba sunna swala ya isha inasaliwa muda uliopita huko, yani mwisho kabisa ni vizuri mtu kuswali kuchelewesha swala ya isha, lakini kutokana na maslahi ya hapa sunna, Mtume kafanya nini? Kalivyothibiti katika hadithi za Mtume sana kwamba harakisha kuswali kutokamana na hali. Wapo wazee ambao hawa wanahitajia kwenda kupumzika, wapo wale ambao wametoka katika makazi na mengine. Hii ndio katika nini? Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Khalid, muda umeisha, wiki ijayo. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.